Kwa majina naitwa Sister Maria Pudensiana Levina Kirungo, ni sista wa shirika la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, Jimbo Katoliki la Bukoba, na kwa sasa hivi mimi ni mama makamu wa mama mkuu wa shirika, lakini vile vile ni mkurugenzi wa miito wa shirika. Kwa siku ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2024 ni siku ambayo tunaiazimisha kila mwaka katika kituo hiki cha Mtakatifu Teresia wa Avila ambacho tunasema Mtakatifu Teresia wa Avila Catechetical Formation Center Mwemage. Kituo hiki kilianza mwaka 2015. Shirika liliamua kwamba vijana wanaojiunga na shirika letu ambao wamekuwa wamemaliza elimu ya sekondari kwa ufaulu mzuri wa kuingia kidato cha tano, na wale ambao wameshamaliza kidato cha sita, na wale ambao wanatoka vyuoni, wao wanakuja hapa kuanza malezi yao ya msingi, na hasa waanze na katekesi kusudi utawa wao ujengwe katika imani yao. Kwa hiyo kila mwaka tarehe hii inakuwa ni siku ambayo vijana wetu ambao wamemaliza mwaka wa pili sasa wanaingia ngazi ya postolanti. Na ngazi ya upostolanti katika kanisa ndio kanisa linawatambua rasmi leo kwamba wameingia rasmi katika ngazi za juu za kuingia maisha ya utawa. Kwa hiyo siku ya leo tuna matukio mawili. Kuna vijana wetu ambao ni makandidati 36, wako 36, watapanda ngazi ya upostolanti leo. Lakini vile vile tuna wazazi na wazazi wao wako hapa kwa ajili ya kuwashuhudia na kuwashangilia na kuwaombea. Lakini vile vile ni siku ya kunyonyesha kwa ajili ya wazazi wamekuja kunyonyesha watoto wao. Vile vile na WAWATA wa dekania ya Ikimba wamekuja kunyonyesha kituo hiki kuwatia moyo ili waweze kuendelea vizuri na wito wao. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo ni siku ambayo tunashuhudia Bikira Maria anakwenda kumtembelea ndugu yake Elizabeti, na sisi leo walelewa wetu wanatembelewa na wazazi, ndugu, jamaa na marafiki kama Bikira Maria aliyofanya kwa Elizabeti enzi zake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaomba azidi kubariki shirika letu liendelee kupata wafuasi wengi katika shirika hili. Lengo la kuingia kwenye shirika hili kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa kufuata nyayo za Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Na wanaoingia kwenye shirika letu tunapokea wasichana ambao wamefaulu kuingia kidato cha tano au wamemaliza kidato cha sita au chuo. Basi hayo yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunazidi kumwomba abariki siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunaomba kwa unyenyekevu kupokelewa katika upostolanti, kuvikwa vazi lao ili kujiandaa kikamilifu kuingia novisiati. Mtakatifu.
Na Luka. Sura ya kwanza aya ya 39 hadi 56. Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elisabeti. Ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwao hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia babu zetu, Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana.
Kristo. Naona bado watu hawajawa na furaha jamani. Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika hapa kwa furaha kubwa kabisa. Kabla sijaendelea mbele, napenda nianze na yafuatayo. Nadhani nyote mnashuhudia walelewa wetu wa hapa jinsi wanavyopendeza, si ndio hivyo? Naona muoni? Naona muoni? Wapigie makofi. Mimi nimekuwa natazama tangia tukiwa kule ndani, mambo yote yanaenda kwa utaratibu, wanatembea vizuri, wanaimba vizuri, sauti zinatoka safi, sauti zile ambazo kwa lugha yetu ya Kijerumani sauti zako tizina nkencha nkencha mkimani. Kama mnajua ile pombe ya kienyeji ile ambayo inakuwa safi nebeta inamuki sauti zimechujwa, inaonekana wameandaliwa, wanafanya vizuri. Naomba tuwapigie makofi. Sasa ukiwa mzazi, nadhani furaha yako unapomwona mtoto wako yuko hapa mbele, mtoto wako anaimba vizuri, anatembea kwa utaratibu, nadhani hata wewe unajisikia vizuri, si ndio hivyo? Basi wazazi, tuwalee watoto wetu na tuwalete huku, si ndio hivyo? Mtatuletea wengine? Basi tumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sikukuu ya leo. Bikira Maria anakwenda kumtembelea Elizabeti. Tukumbuke Bikira Maria ni mama wa Mungu, ni mama ambaye Ameteuliwa akauletea ulimwengu mkombozi, Bwana wetu Yesu Kristo. Na mnajua Kristo ni Mungu. Kwa hiyo Bikira Maria anapokwenda kumtembelea Elizabeti ni unyenyekevu wa hali ya juu. Yeye ambaye ni mama wa Mungu amembeba Mwenyezi Mungu ndani ya tumbo lake, anaenda kumtembelea ndugu yake Elizabeti ambaye baadaye atakuja kumzaa nabii mkubwa ambaye anakuja kumwandalia Kristo njia.
Kwa kutolea sadaka ya ibada yetu, ikupendeze itupatie wokovu. Uipokee
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Ni kwa neema ya Mungu, si uwezo wangu, na kula nao wateule. Ni kwa neema ya Mungu, si uwezo wangu, siwezi kujisifu kwamba ni uwezo
Wazazi, ninaomba tutafute mizigo kwenye gari tafadhali.
Twashukuru kwa malezi na sala zenu, hatua tunaifikia, wito wetu waendelea. Wazazi na walezi wetu, malezi mema twawashukuru. Twashukuru mama mkuu, shirikani kutupokea. Shukuru kwa malezi na sala zenu, hatua tunaifikia, wito wetu waendelea. Wazazi na walezi wetu, malezi mema twawashukuru. Twashukuru mama mkuu, shirikani kutupokea.
Na kutoka shule zingine Afrika Mashariki.
At A, E, I, O, A. Asante.
WAWATA Parokia Ngalama, Jimbo Katoliki la Bukoba, tarehe 31 mwezi wa 5 2024. Kwa upendo wa Kristu. Taarifa ya mavuno ya kunyonyesha mahospitali Parokia Mwemage. Parokia ya Ngalama tumechanga kilogramu 200 za mahindi zenye thamani ya shilingi 120,000. Tumeongezea na mifuko miwili ya pipi. Tunaomba
Kwa upendo wa Kristu. Tarehe 31 mwezi wa 5, Parokia Mama Bikira Maria wa Nazareti Rutete.
Iwe.
Parokia ya Ndimi, mazao ya kunyonyesha aspiranti tarehe 31 mwezi wa 5 2024. Tumebarikiwa kupata maharage kilogramu 170 kwa bei ya shilingi 2,000, jumla 340,000. Tumeweka sukari kilo 25, jumla 75,000. Mafuta ya uto ndoo moja, jumla 46,000. Jumla kuu ni 461,000. Tunaomba mzipokee.
Bilo mukailotima emayo. Na ikishindikana basi.
Kwa upendo wa Kristu. WAWATA Parokia Igoma kufadhili aspiranti Mwemage okwonkya mahindi kilo 125 yenye thamani ya 50,000, maharage kilo 125 yenye thamani ya shilingi 250,000, karanga ndoo moja kubwa 20,000, mafuta ya kujipaka katoni 3 16,500, mayai 21 yenye thamani ya 8,400.
7 Dekania ya Msenyi tarehe 31 mwezi wa 5 2024 yahusu risala fupi ya zawadi kwa wenetu maaspiranti wa Mwemage.
Wa mapadri, waheshimiwa masista, waheshimiwa walezi wa watoto, waheshimiwa baba na mama, waheshimiwa WAWATA, waheshimiwa walelewa na watu wote, tumsifu Yesu Kristu. Weze kwenda mbele. Tunasema kwamba mtoto ni mtoto, lazima atunzwe, lazima aongozwe, lazima pia apewe dawa tatu. Ya kwanza ni fimbo, pili chakula, na tatu ni dawa. Tunawashukuru walezi wa watoto, tunageukia watoto. Jamani, watoto mpo? Asante. Watoto haya, watoto wetu leteni matumaini, kwa sababu tunawategemea, ambao ninyi ndiyo kanisa teule la kesho ambalo litatuongoza, kutuombea, pia kutusindikiza mpaka kwa Mwenyezi Mungu.
DJ kwata. DJ kwata. Asante sana Betania.
Kwa upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wana Betania kutoka Ibwera ni pamoja na Kafunjo tumewiwa kujumuika nanyi. Tunawapenda sana. Walelewa mpo? Asante sana.
Mwema getene. Hiyo ndio mwema hiyo. Hebu DJ kamata kwanza. DJ kamata kwanza. DJ kamata kwanza. Sasa ingekuwa vizuri wengine ambao wameshaweka zawadi.
Hebu nipigie kibao cha Tojane Mirembe. Nite ngoma kwanza hiyo. Tojane Mirembe. Waejane Mirembe kweli kweli. Wakati huo tunaomba atakayepata kitenge cha WAWATA tafadhali. Kuna kitenge kina picha ya Papa hicho hapo. Asante sana mama. Asante sana DJ. Asante sana DJ. Asante sana.
Naomba mimi nitoe utangulizi, mhusika mkuu aendelee. Ni parokia nzima ya Mwemage. Tumekuja pia na mtoto anasoma katika Bishop Roma Nursery School, naye anasema dada zangu nawaletea zawadi. Mengine naomba uendelee.
Ufadhili maaspiranti Mwemage, parokia ya Mwemage itakuwa kama hivi: mchele kilogramu 100, mchele kilogramu 810, mafuta lita 70.
Yesu Kristu, Kristu tumaini letu. Walelewa mjambo? Hatujambo. Salamu nyingi kutoka Divine Mercy. Walipenda wote kufika hapa kuwapa hongera zenu nyingi, lakini basi tu tumewaacha wanaendelea na majukumu mengine, lakini wajumbe ni hawa hapa kama mnavyowaona, ambao wanajiandaa kuwepo hapa mwakani. Mwakani mtakuwa na wale wa mwaka wa kwanza, watakuwa nao wao sasa, watakuwa mwaka wa kwanza. Kwa hiyo wametutuma tuje kuwapatia lishe kidogo lisha, lakini tukasema tuongezee. Tumekuja na ndizi 4 zenye thamani ya shilingi 80. Kwa hiyo tunaomba
Asante.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Hapa mbele yenu ni Fadhili Aspiranti Mwemage wa wanahusika na maandalizi ya sherehe hii. Sidhani anganga mbunu mulwaya talimu aikwea muraboshano ndenga chwena ntuweza
Mazima.
Tubanao omwaisho ganywa twinao embuzi ibiri, twinao empale yemo ene thamani yera kiemo nefuga abiri, twinao embura buzitu tiniro yara ine thamani yera kiemo nefu 10, twina elita 10 za amajuta gobuto gaine thamani yefu 56. Omwaya nagira ati onyate chonkoteze. Twina akasoda kajambo kaine thamani yefu 55.
Mura gwa byonene bine thamani 291,500 kyonka kitwaja tofauti abakunirwa abaikurerwa nibo balelewa n'abalezi baabo kitwaleta mboga ez'embuzi tizakubaga, yaani hawa mbuzi si wa kuchinja, tumewaletea mradi mfuge. Kwa vile tunaendelea kuwepo kama wafadhili aspiranti, itakalojitokezwa kwa mbuzi hawa kama ni magonjwa na nini, tufahamishwe, tutoe huduma. Kwa hayo machache, nawashukuru sana. Tunaomba uongozi wa walelewa upokee zawadi zetu. Kristo.
DJ kamata.
Wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mnavyotuona hapa mbele ni wanajumuiya kutoka jimbo la Rulenge Ngara Ntungamo. Tumekuja na zawadi ya unga kilo 100 yenye thamani ya shilingi 120,000. Tunaomba mpokee walezi na walewa. Asanteni.
Asante sana. Asante DJ.
Na wapendwa wetu sana walelewa. Mpo? Mpo? Mnasomeka? Mnasomeka? Basi ukifika Chudiki unasikia msemo huo ndio unatawala. Na muasisi, mhamasishaji na mwendelezaji wa msemo huo ndiye huyu makamu wa mkuu wa chuo cha katekesi Kyegoromora. Mnasomeka? Msiogope kusema, sema ninasomeka. Hapa kituo cha malezi ya watawa wa shirika la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu pia ni chuo cha katekesi. Hapo nimewachanganya kidogo eh. Chuo cha katekesi. Basi ukitaka kufupisha CTC, Catechetical Training Center. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa mizani hiyo. Chudiki, chuo cha katekesi Kyegoromora ni chuo dada cha chuo cha katekesi cha Mtakatifu Teresia wa Avila Mwemage. Chuo dada, mnasomeka? Basi tumeona na sisi tuje kwa mtindo wa jirani umekuwaje, yaani mwatani wabaki.
Tumshukuru Mungu. Sisi konventi ya Rumuli Generate makao makuu tumefika kuwapongezeni, tumewaletea hiki kidogo chenye upendo. Tumewaletea sukari kilogramu 25 thamani ya 75,000 pamoja na ngano mfuko mmoja ikiwa na thamani ya 120,000. Hongereni sana.
Asante jamani. Wapi Fadha Florian sijakuona?
Wakilisha baba na mama ambao wako mkoa wa Kilimanjaro. Nina mdogo wangu yuko hapa ambaye anaitwa Teresia. Lakini wao wanamjua kama Teddy. Teddy, kidogo ndo hiki nimekipata mdogo wangu, hatujakutupa. Tuko pamoja na wewe, nimekileta kanisani. Pia nina hela taslimu 100,000 kwa ajili ya nyama. Asante.
Wakati huo kuna wazazi wenye zawadi wengine. Wakati huo kama kuna wazazi wenye zawadi
Kidogo tu, sina mengi, ni zawadi ya kuunga mkono juhudi za shirika kwa malezi mazuri na kuendelea kujenga kanisa la kesho. Tunashukuru sana, tunawapongeza. Mimi na sisi nina hapa Baba Chaplain, nina na wengine, na sisi Nyaigando tumekuja kunyonyesha. Tumekuja na sukari kilo 50 za thamani ya 140,000, mafuta ya kula haya mafuta ya special ya ni lita 20 ya thamani ya 100,000. Alafu jamani, mimi naona hizi nguo nyeupe zinahitaji sabuni, na sabuni tunaweka sabuni ya shilingi 100,000.
DJ
Ni Mwalipita kutoka Kapunjo, kituo cha sala. Ninaunga mkono siku ya leo ya walelewa, naomba mpokee zawadi yangu.
Asante sana. Karibu. Unaona eh?
Tumsifu Yesu Kristo.
Tujaribu kwenda haraka kidogo.
Sisi tumepata zawadi kidogo, kilo 25 za mchele, auta moja ya sabuni, lita 5 za mafuta ya kupikia na ndizi chano moja. Tunaomba upokee.
Asante sana mzee. Haya. Apate mwingine, mzazi mwingine.
Tumsifu Yesu Kristo. Sisi familia ya Methodius Mwimbua Elias kutoka parokia ya Butabo tumefika hapa kwa ajili ya kunyonyesha. Tumetoa kilo zetu za mchele 50 kwa kuwaunga mkono walezi wa mapostulanti wetu.
Asante sana.
Siwezi nikamzaa Amelia bila kuwazaa hawa. Nashukuru.
Kwa niaba ya wazazi wa Albina Pasco ambaye anatokea Geita, napenda kutoa kilo 50 za mchele na tunawapongeza walelewa wote, hongereni sana.
Letu.
Mimi ni mzazi wa Julia Gideon pamoja na wenzake wote pamoja na familia yangu. Tumeweza kuwaletea zawadi ya kilo 25 ya sukari, kilo 25 ya ngano, mfuko wa sabuni ya unga pamoja na mafuta. Tunaomba mpokee.
Sisi hapa mnavyotuona, mimi na mke wangu ni wazazi wa Edita. Tumeleta mfuko wa chumvi na dozen na mafuta lita 5. Tunaomba mzipokee.
Tuone kilichomo ndani yake. Fungua tuone kilichomo ndani yake. Fungua tuone kilichomo ndani yake.
Kwa mara ya pili na nusu twende studio.
Sana mama sister.
Kwa kweli ni siku ya furaha sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi ni familia moja, si ndio? Mahitaji yetu wote tunashirikiana, tunashikana mkono, tunainuana. Akina mama mpo? Kwa kweli tunawashukuru sana Mama zetu wa WATA na Bikira Maria wa Mateso Saba na wa KKKT, wazazi ambao na wenyewe wameshaondoka, kila mtu aliyefika siku ya leo. Ilikuwa siku ya furaha, lakini nipende kuwashukuru walengwa. Bila wao tungekuwa hapa? Tusingekuwa hapa. Nawashukuru wanangu kwa jinsi na nyinyi wenyewe mmeweza kutoa ushirikiano katika malezi yenu, tukawachakachua, tukawachambua, tukawaundaunda, wengine wakalia, wengine wakacheka, mpaka mkawa jinsi mlivyo, si ndio? Pigeni makofi. Kwa hiyo tunashukuru, tuendelee kwa malezi na washukuru walezi na wote mlioshiriki leo. Kwa kweli unaona kila mtu amekimbia sababu muda umeenda, tumeanza nje ya muda, lakini nawashukuru nyote mlioshiriki, hata DJ, hata MC wa Matungwa, video shooting, na nyinyi wote Mungu awabariki sana, na tuendelee kuwa na mshikamano. Maana yake unasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Mungu awabariki na watoto wetu waliotusaidia. Unaona tunawahitaji, wamebeba mizigo yote hii kuyaweka kule, kila mmoja ameonyesha mshikamano. Asanteni, Mungu awabariki. Mimi sina cha kusema zaidi, bali nasema kazi ifanyeje? Iendelee na mwaka kesho. Mungu atupe nguvu, atupe afya. Tarehe kama hiyo tukutane wapi? Kwa hali mpya na nguvu mpya. Karibuni tena na Mwenyezi Mungu awabariki, mfike salama. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba mwenye huruma kwetu, tunakushukuru kwa baraka ambazo umetujalia siku ya leo, kuwafikisha wageni wetu hapa salama, na sisi tukaanza siku hii ya leo tukashiriki baraka zako za furaha na amani mpaka saa hii ya leo. Tunakushukuru kwa ukarimu uliojitokeza leo. Wewe umetutembelea, Yesu mwenyewe umetutembelea kupitia kwa watu mbalimbali, marafiki, wazazi, walezi, wote. Mwenyezi Mungu tunakushukuru. Ndio maana tunaporudi kila mmoja tunakuomba umjalie katika roho yake azingatie kile anachopaswa kufanya. Kama ni mwanafamilia aendelee vizuri katika kutimiza majukumu ya familia, kama Mkristo Mkatoliki ambaye anajua malengo ya familia ni nini, kama Father alivyotuasa kwamba maisha yetu yoyote yana msalaba na furaha, na vile vile sisi tulioitwa katika wito mtakatifu tujalie kuwa wanyenyekevu. Hatukustahili kuitwa katika wito mtukufu kama huu, na hivyo tunawaombea watoto wetu waendelee kutoa ushirikiano ili na wenyewe waweze kufikia lengo la wito wao. Wote tuendelee kutukuza ili kila mmoja katika nafasi tutakayompangia aweze kufikia lengo la kuumbwa kwake. Tunaomba Mtakatifu Teresia mtoto Yesu, msimamizi wa shirika letu, na mama yetu Bikira Maria watutangulie katika safari yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kristo, safari njema na mfike salama.